Alhamdulillah, sasa rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Sheikh Abubakar, nimetaka leo nitoa nasaha kwa aya moja katika Qur'ani. Allah Subhanahu anasema alam ya'lam bi anna Allah yara. Allah anasema binadamu je, hajui kama Allah Subhanahu anaona kila kitu? Na nyingine Allah Subhanahu anasema am abramu amran fa inna mubrimun am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Mungu anasema watu wakati anapanga mambo yao wanafanya maasi, wanapanga mambo ambayo ni vitimbi ndani ya familia, vitimbi ndani ya watu, vitimbi ndani ya misikiti, mambo yote ambayo shari wanafanya. Allah anasema kwani hao hawajui vizuri wakati anapanga mambo yao, na sisi tunapanga mambo yetu? Au hawajui vizuri hao? Kila wao wanasema kitu, yuko malaika anaandika raqibu atid, sema kila kitu binadamu anafanya ameandikwa kwa malaika wawili, khairi andika raqib, shari andika atid. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sasa aya hii nimekumbuka, nimetoa tuba nasaha nafsi yangu nafsi yenu. Binadamu kila anafanya kitu, hata kama baki yako watu hakuoni, ujue Allah anakuona. Allah anakuona, ni kwa malaika anakufuatilia. Sasa mtu kama Sheikh Abubakar kila wakati anajua Allah anamuona, hawezi kumaasi Mola wake, atasikia aibu. Maana Sayyidina Adam alayhi salam wakati amekula ile matunda ya miti na alikuwa nguo yake yote imeanguka, kakimbia. Allah anasema ya Adam, mbona unakimbia? Anasema Mungu, sitaki unione mimi na asi, nimekuwa asi alafu niko uchi, nasikia aibu. Sasa ndugu zanguni, kila mtu atakosea, hakuna mtu amekamilika, lakini mimi nasaha wangu watu wamgobe Mungu. Kila kitu kufanya unajua Mungu anakujua, hata kama unadanganya watu, unasema uongo, Mungu amekujalia balagha kuongea, yani hata batil unajitetea wewe kama uko vizuri, lakini chini unafanya kitu, Allah Taala anakuona na yuko siku tena mbele yake. Mtume hadithi anasema Sheikh Abubakar, kila mmoja wenu atasimama baina ya Allah, laysa bainahu baina Allah turjuman, hakuna mkilimani wewe na Mungu,
Wewe na yeye.
wewe na yeye. Sasa swali yangu inakuja, itakuwa vipi siku ile? Huwezi kuleta Sheikh Abubakar kudanganya Mungu, Mola wako wewe anajua kila kitu. Kwanza mdomo inafungwa siku ile, manake mdomo Sheikh Abubakar binadamu hata siku kiyama ashaona kiyama bado yeye mbishi. Hakuna katika viumbe wa Allah ameumba mbishi kama binadamu. Mpaka Allah akaambia watu wa Quraysh, kufar Quraysh, bal hum qaumun khasimun. Yani Mungu yani hakubali amekosea, lazim wanafanya mjadala na muhasama. Mdomo inafungwa Sheikh Abubakar, kwani mdomo anasema wallahi rabbina ma kunna wallahi rabbina ma kunna mushrikin, imma wote kwa sisi hatufanya shirki, ma jana min nadhir. Ya anaona kweli lakini anakataa. Anafunga mkono na mguu itatoa ukweli. Alyawma nakhtimu ala afwahihim tukallimuna aydihim tashhadu arjuluhum ma kanu yaksibun. Aya nyingine Mungu anasema ngozi hii inatoa shahidi dhidi yako. Mpaka binadamu anasema waqalu juludihim lima shahidtum alaina, mbona imekuwa wewe ngozi dhidi yangu mimi leo? Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Ardhi hii tembea juu yake siku ya kiyama itakuwa dhidi yetu shahidi. Allah anasema ardhi tuhadithu akhbaraha yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, tatoa ushahidi fulani ameniasi mimi sehemu fulani fulani, ushahidi natoa. Sasa ndugu zanguni, tusimame mbele ya Allah, kila mmoja hawezi kumsaidia kulia. Nasaha wangu watu wamgobe Mungu, kila kitu unafanya ujue Mungu anakuona na utasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inakamilisha alam ya'lam bi anna Allah yara.